Kocha msaidizi pamoja na nahodha msaidizi wa KMC ambao wanakwenda kueleza maandalizi yao kuelekea mchezo huo, kabla hatujawakaribisha Young Africans Sports Club pia kuja kuelezea maandalizi yao. Kocha Ahmed Ally, wanahabari wanasubiri kusikia kutoka kwako, mmejiandaaje kwenda kuivaa Young Africans Sports Club hapo kesho?
Okay. Salamu alaikum. Awali tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama mpaka leo, siku ya mwisho ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kiujumla tuna maandalizi mazuri na vijana wako tayari kabisa kwenye maandalizi ambayo tumeyafanya ndani ya siku mbili mpaka tatu, jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda kutumika. Tunajua kabisa tunakwenda kucheza mechi ngumu na ni mechi bora. Tunakwenda kucheza na timu ambayo ni legend, tunakwenda kucheza na timu ambayo ni bora, ina wachezaji wazuri. Kujaribu kuangalia individual, wachezaji wako vizuri, techniques na tactics, tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa aina gani. Kwa hiyo sisi pamoja na wachezaji tunatambua kabisa umuhimu wa mchezo wa kesho na nini ambacho tufanye. Tunakwenda kucheza na timu ambayo iko imetoka kuwa champion na sasa inagombania tena kuwa bingwa. Tunajua kabisa ni timu bora, ina wachezaji wazuri, ina staff nzuri. So tunajua kabisa ni mchezo utakuwa wa aina gani, lakini jaribu kuangalia mchezo wa mwisho ambao wamecheza Yanga, walikuwa na mchezo mzuri kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kidogo haikuwa nzuri, lakini hayo yote sisi tumeangalia jinsi gani tunaweza tukatumika, inabaki ni siri yetu sisi, lakini tunaheshimu Yanga. Ni timu nzuri, ni timu ina wachezaji wazuri na tunajua kabisa ni timu yenye upasi kufanya makosa ndani ya 1 minute mpaka 90 minute. Kwa hiyo wachezaji wetu pamoja na stafu tumejiandaa kwa hilo na tunajua nini ambacho tunaweza kufanya. Kujaribu kuangalia kimaandalizi ndani ya hizo siku mbili, hatuna mchezaji yoyote ambaye ana shida tangu tulivyomaliza mechi ambayo ilikuisha nyuma. Tumuombe Mwenyezi Mungu pia siku ya leo tuwe salama na kuamkia hiyo siku ya kesho kwenye mchezo. Wachezaji wote wanatambua kwamba nini ambacho wanatakiwa kwenda kufanya na nini ambacho wanatakiwa kwenda kufanya. Ni game ambayo itahusisha sana tactics sana, kwa maana hiyo lazima iwe tactical discipline, lazima iwepo 100%. Kama sio hivyo basi tunaweza tukajikuta tunayumba kwenye maeneo mengi. Jaribu kuangalia tunaenda kucheza na timu ambayo iko solid, timu ambayo iko compact, ikiattack ina attack timu nzima na ikidefend unaona ina defend timu nzima. Ina wachezaji wazuri katikati na kule mbele, unajaribu kuona ni wachezaji ambao wanafanya mikimbio sana. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwenye zone zote jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya, lakini inabaki ni siri yetu sisi pamoja na wachezaji jinsi gani ambavyo tutumike. Cha msingi ni kuwa makini, organization iwe mwanzo mpaka mwisho. Ni mechi yenye inahitaji kabisa determination, ni mechi ambayo inahitaji hard work mwanzo mpaka mwisho. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze hivyo mpaka kufika kesho.
Asante sana coach. Kamisha maswali kwake. Swali la kwanza, yes, karibu.
Ni kweli tunashukuru kwa hilo swali. Kitu kikubwa ambacho tunakifanya, tukifanya collecting ya team tunafanya mwanzo mpaka mwisho, kwa maana ya kuanzia golini mpaka watu wa mbele. Nini ambacho kinatokea, nini ambacho kisitokee ili tuweze tuwe self muda wote. Lakini mpira wanasema ni mchezo wa makosa, unaweza ukakosea na unaweza pia ukaadhibiwa. Ukijaribu kuangalia mechi nyuma, tulikuwa na mechi mbili hatukuruhusu goli. Sasa tumekwenda kwenye mechi moja tumeruhusu goli. Ni mistake imetokea. The staff pamoja na wachezaji tumeliangalia hilo na tunajua kabisa nini ambacho kinatakiwa kwenda kufanya. Lakini ni mechi mbili tofauti, kwa maana tulicheza na Azam na hivi tunakwenda kucheza na Yanga. Nini ambacho tufanye, matatizo yetu tumejaribu kuyaondoa kama sio kuyatoa kabisa. Na yale mazuri basi tuyafanye yawe mazuri zaidi, lakini tunaamini kabisa priority ya kwanza tuko away, tunacheza away, jinsi gani tucheze away basi ni siri yetu sisi staff pamoja na wachezaji. Kwa yale makosa basi tunajitahidi kabisa kuweza kuyaondoa.
Asante kwa majibu mazuri. Nakaribisha swali la pili sasa.
Mwalimu, kwenye michezo yenu 8 ambayo mmeshacheza, michezo minne mmecheza away ambayo mmepata draw mara tatu.
Kwenu nyinyi inawasumbua kwa kiwango gani mkiwa away? Mmeonekana kupoteza pointi sana mkiwa away.
Asante kwa swali zuri, lakini mimi naamini katika malengo ambayo sisi tumejiwekea jinsi gani tucheze away, naona kuna improvement. Kama tumecheza 4 game tukatoka na 3 points, naamini kabisa ni improvement ambayo ni kubwa kwetu. That's why unaweza kuangalia kila mtu anakuwa na advantage ya kuwa nyumbani. Anatumika vizuri akiwa nyumbani ili aweze kupata point. Lakini tumecheza michezo minne, tumejaribu kupata point tatu, tumepoteza mchezo mmoja. Na sasa tuna michezo tena minne ambao tutakwenda kama sio mitatu, ambao tunaanza na huu, tuko Dar es Salaam lakini ni mchezo ambao uko away. Jinsi gani tutumike, nini ambacho tufanye? Tunaamini kabisa kama tutakosa pointi zote basi tupate pointi moja tu kwa sababu tuko away. Lakini tunaamini kabisa jinsi gani ambavyo tunazifanyia kazi, jinsi gani ambavyo wachezaji wanatamani kuweza kupata pointi zote tatu, lakini haiwi rahisi tu, lazima unajua kabisa umheshimu mpinzani kwa sababu yuko nyumbani na advantage ya vitu vingi. Kwa hiyo lazima respect iwepo na ucheze kwa plan na sio tu kwenda kwa maana kwamba unaweza ukajikuta umepoteza mchezo. Lakini sisi tuna development kubwa sana kwenye hilo, kwa maana tulicheza michezo minne tukapata point tatu, na sasa tumeanza tena michezo mingine ya away mitatu. Naamini jinsi gani tufanye, basi tunabaki ni siri yetu sisi.
Asante na karibisha swali la mwisho.
Mwalimu, umeutaja sana ubora wa Yanga kwenye nafasi zote, pengine mashabiki wa KMC watarajie nini kwenye mchezo huu?
Kwanza tunapokwenda vitani tuna imani tunahitaji kushinda, hatuhitaji kitu kingine. Lakini kushinda kukoje? Kunakuwa na maandalizi. Mashabiki wanachotaka wao ni kushinda, hakuna kitu kingine. Lakini sisi as a staff, wachezaji tunajua kabisa umuhimu wa ule mchezo, jinsi gani tupate matokeo au nini ambacho tufanye. Sisi tunaomba support yao wao kama jinsi walivyoifanya michezo iliyokuisha, na sisi jinsi gani tuweze kutumika pale. Lengo kubwa ni kuweza kupata point. Kama utakosa point tatu basi upate point moja. Lakini kuluzi sio malengo ya timu, kwa maana hayapo kwenye nani yetu, lakini ikitokea pia na wao waipokee kama imetokea kwamba ndani ya mchezo kunaweza ukapoteza, unaweza ukasare au unaweza ukashinda pia.
Asante sana coach. Basi sasa tumpishe hapa Ismail Gambo na yeye aweze kuzungumza yale ambayo ni kwa niaba ya wachezaji wenzake wa kikosi cha KMC. Karibu sana.
Asante sana. Habari za mchana. Sisi kama wachezaji hatutokuwa na mengi sana kuzungumza kwa sababu sio pati yetu hiyo. Pati yetu sisi tushaifanya mazoezini na tunaamini tuna mwendelezo mzuri kutokea mechi zetu za nyuma. Kwa pale tulipoishia ndipo tutakapoendeleza. Tunajua Yanga ni klabu kubwa, pia ni mabingwa, tunapaswa kuwaheshimu. Hatutoangalia mchezo uliopita tulichezaje, kwa sababu naamini mechi iliyopita ishapita na tuna mechi ngumu mbele, kwa sababu tunacheza na wakubwa zaidi ya waliopita. Kwa kuna vitu vingi tumejifunza kutokana na mchezo uliopita na sasa hivi tunaangalia pale tulipoishia ili tuweze kuendelea. Kwa sisi kama wachezaji tuna 100% tuliojiwekea kwa niaba ya kushinda katika mchezo wa kesho.
Asante sana kwa maelezo hayo ya awali na jumla, lakini sasa ni wakati wenu kuuliza maswali wanahabari. Karibuni sana. Karibisha maswali. Nakaribisha maswali, haiwezekani Gambo akawa ameeleza kwa kirefu hivyo. Haya. Karibu sana.
Gambo, unawakilisha wachezaji wenzako. Mechi iliyopita mmepata pointi 3 dhidi ya Azam, mkiwa ligi kuu ya nchi. Unadhani matokeo yale mechi ya Azam ni hamasa gani ambayo mnaenda nayo kuelekea mechi yenu dhidi ya Yanga?
Kwanza hakuna kitu bora kwa wachezaji na kwenye timu kama ukiwa umetoka kushinda, kwa sababu unakuwa ni kama umewini zile plani ambazo ulikuwa umeziweka kwenye mchezo. Kwa maana timu itakuwa kwenye morali, lakini furaha ya mpira huwa inaisha baada ya mechi kuisha na unaangalia kilichopo mbele yako. Kwa hiyo baada ya mechi ile tulifurahi kwa wakati wake, lakini tuliangalia mechi inayofuata kwetu ni ngumu. Kwa hiyo akili na macho vikaelekea katika mechi ambayo ijayo. Tunajua ina ugumu, ina wachezaji wazuri na sisi tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo tuna imani kubwa tulichokiacha nyuma tunaenda kukiendeleza mbele.
Asante Ismail, nakaribisha swali la pili.
Umesema kuwa mmejiandaa kwa 100% kuhakikisha mnapata ushindi kwenye mchezo wa kesho. Unawaaminisha mashabiki kuwa mnakwenda kuvunja rekodi ya Yanga ya kutopoteza mchezo?
Hakika itakuwa ni siku yetu ya furaha, kwa sababu naamini hata wao hawatotarajia kupata matokeo ya namna hiyo, kwa sababu wamezoea kupata matokeo ambayo kwao yanaendelea kuwapa furaha, lakini sisi kwetu furaha ambayo walipata mashabiki Mechi za nyuma tunabidi tuiendeleze kwa sababu ndio wanachohitaji wao, lakini na kwetu sisi itakuwa ni mechi bora kwamba tukaenda kuvunja rekodi yao, na sio rekodi yao tu, kwamba tutajivunia kuifunga Yanga kwa sababu ni moja ya klabu kubwa. Unapoifunga klabu kubwa utakiwa ujivunie.
Asante. Swali la mwisho. Swali la mwisho kwake Ismail Gambo. Swali la mwisho. Gambo, wasalimie mashabiki. Haya, shukrani. Tumepata swali la mwisho.
Dizo Click kutoka Sport Extra. Miongoni mwa makosa ambayo mwalimu amekuwa akisema mara kwa mara huwa yanatokea ni kwa kipa, hasa kwenye uokoaji. Je, wewe ukiwa ni mchezaji umezungumza nao kwa namna gani makipa ili kuweza kulinda ushindi wenu pale tunapopata mabao?
Swali zuri na ni swali ambalo lina changamoto ndani yake, lakini mtu unajifunza kila siku kutokana na kupata makosa. Na sio kipa tu, mpaka mpira unamfikia kipa, kwa maana makosa kuna sehemu alianza mpaka anafika kwa kipa. Kwa ni kazi ya mwalimu wa makipa kaifanya, na sisi tumeona kwenye wiki ambayo tulikuwa tunajiandaa kwenye mchezo. Tunaamini tutakuwa na chaguo bora la kipa atakayekuwa katika mchezo wa kesho, kwa maana atakuwa ka training kwa niaba ya mechi ya kesho.
Malizia kwa kuwatumia salamu mashabiki wa KMC.
Kwetu mashabiki siku zote wamekuwa wanahitaji furaha, na sisi tunashukuru Mungu tumeendelea kuwapa furaha, na tunaamini mchezo wetu wa kesho kwao watakuwa na furaha bora. Na kitu ambacho wanatakiwa wajivunie kwamba wanaenda kushangilia katika sehemu ambayo itakuwa ina watu wengi ambao wanaishangilia timu yao nyingine, kwa maana uchache wao na matokeo watakayoyapata kwao itakuwa ni bora kuufanya umma mkubwa kuwa kwenye huzuni.